Yamechochea mashambulizi ya hivi karibuni mpakani mwa kaunti hizo. Wameitaka serikali kuchukua hatua za haraka kuhakikisha usalama unarejea na wahusika wote wanakamatwa.
Viongozi wa kisiasa wakiongozwa na wajumbe wa bunge la kaunti ya Pokot Magharibi wametishia kuchukua hatua kufuatia matamshi ya uchochezi yanayodaiwa kutolewa na baadhi ya viongozi wa kaunti ya Turkana wakiongozwa na gavana wao Jeremiah Lomorukai na mbunge wa Turkana Kusini John Ariko.
That the leaders from the side of Turkana have been on the forefront, right from the governor all down to the MCAs, have been inciting their community against our community.
Haya yanajiri baada ya watu wanne kufariki katika mashambulizi ya washukiwa wa ujangili wa kaunti ya Turkana. Mtu mmoja aliuawa asubuhi eneo la Sarmach, huku wengine watatu wakiuawa jioni katika eneo la Morita.
Matamshi ya governor ambaye alitaka Wapokot ambao wanaishi Turkana County wafurushwe. Tunalaani hicho kitendo na tunalaani maafa ambayo yamefuatana na matamshi hayo.
Viongozi wa Pokot Magharibi wanasema matamshi ya gavana Lomorukai yamezidisha mvutano na kuchochea mashambulizi mapya.
The lay people will follow. So we want to ask Lomorukai to tone down his language. And it is not only him. We have also had some MPs from that same Turkana area talking so loudly as if they are in an island.
Wanaitaka serikali kupitia DCI, NCIC na vyombo husika kuwakamata viongozi wote wanaochochea vurugu katika ukanda wa North Rift.
We are gathered here to ask the National Cohesion and Integration Commission, led by Professor Kobia. We want to ask you that by the close of business tomorrow, we want you to have summoned the governor for Turkana.
Nataka kuambia Wapokot tudumishe amani, tusilipize. Tumepoteza watu wetu wengi, lakini tusilipize. Wacha tuachie serikali, serikali ifanye kazi yake.
Naibu spika wa bunge la kaunti ya Pokot Magharibi Victor Asiwat amesema wakazi sasa wanahama kwa hofu, huku zaidi ya watu 50 wakiripotiwa kuuawa tangu mwaka uanze.
Now we want to invite CS Murkomen to come and intervene what is happening between Pokots and Turkana, because now we are realizing a lot of killings on the roadsides.
Wakazi wanaiomba serikali kuimarisha usalama na kuhakikisha wahalifu wote wanakamatwa mara moja.
Na amani ilikuwa imetokea ya kutosha, lakini tunashangaa wakati kiongozi, a whole governor, na wale viongozi wengine wanaongea mbaya na hatujasikia kama wameshikwa.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Tuangazie.